Serikali inalenga kila mwananchi awe na kituo cha afya cha kumhudumia ili wahudumu wa afya ya jamii waweze kufanya ukaguzi wa afya kikamilifu. Mitandao ya huduma ya msingi iliyotumwa kwa kaunti mbalimbali leo itatumika na wataalamu wa afya kutambua huduma tofauti zinazopatikana katika hospitali mbalimbali na hivyo kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa na rufaa ndani ya mtandao.
We'll have a smart PCN also interlinked with electronic community health information system at the community. So now our clients will not need to take physical records because this interlinked smart PCN will be able to transfer those information.
Mtandao huu utarahisisha usajili na utumiaji wa bima ya afya ya jamii na kufaulisha malipo ya kidijitali ya matibabu.
We know the areas there could be no internet, there could be challenges. The data can be picked for wherever household it is. When the community health promoter moves to an area where the internet, the data will actually be uploaded.
And they will refer you to the right doctor, the right facility, and the right place for you to get assisted.
Licha ya maendeleo haya, kuna wasiwasi kutoka kwa wauguzi na madaktari kuhusu kuwa na wahudumu wa afya ya jamii 100,000 wanaoelekeza wagonjwa kwa hospitali ambazo kwa sasa hazina wataalamu wa kutosha.
We have very big facilities in this country. They have equipment, but they don't have the doctors. They don't have the human resource for health that is required.
Mnamo Oktoba 20, wakati wa sherehe za kitaifa za siku ya mashujaa katika kaunti ya Kericho, mpango wa huduma ya afya kwa wote utazinduliwa rasmi na Rais William Ruto, ambaye pia ataitambulisha rasmi mitandao ya huduma za msingi. Ben Kerera, K24, Nairobi.